Hello guys, mambo vipi, inakuaje? Of course tuko na Sande the Governor nakiwa anajiita Miti Simon, na tunataka tujue nini ilikuwa inaendelea pale Parklands Westland ama Parklands pale hivyo. Unajua zinashikana zote pamoja. So tunataka kujua nini ilikuwa inaendelea pale cause tulikuwa na governor pale, Sande the Governor, yeye ndiye alikuwa pale, alikuwa kama the main, yeye ndiye alikuwa main pale hivyo na nilimuona pale hivyo. So nataka tu atuelezee nini ilikuwa inaendelea pale hivyo. Governor, karibu sana mazee.
So asante sana.
Yeah.
Juzi tumejaribu kupigania vijana wetu because ukiangalia serikali na fight mambo ya vijana waajiriwe kikazi, but ukiona watu wale wameshiba wanajaribu vijana wasipate kazi, mimi mtu kama Sande Governor lazima niingilie, because ukiangalia Parklands ndio ni kama backbone ya Nairobi kwa tax, kupeana mambo ya kiuchumi.
Yeah. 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 Yeah.
Na so kama sisi wana Parklands pia na lazima tuhakikishe vijana wetu, wamama wetu na wale wanaishi within Parklands wapate kazi.
Yeah. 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 Yeah.
But unaangalia kiujumla, kuna baadhi ya watu wamejishikanisha.
Mm-hmm.
Kuna association inajiita Parklands Resident Association, ni ya Wahindi.
Yeah.
So, Parklands Residents Association ni ya Wahindi.
Parklands Residents Association. Yeah.
So wanajaribu kupigana wale watu wa Somali na wa China wasifanye nini?
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Wasifanye development ikuwe ni hao.
Yeah.
Na ukiangalia ni hao wenyewe walikuwa wanapeana hizo mashamba.
Mm. Mm. Yeah. Ni hao wenyewe ndio walikuwa wanapatiana.
Na ni hao wenyewe walikuwa wanapeana hizo mashamba. Ni kama juzi unaangalia juzi kuna baadhi ya kuna private developer wanajaribu at least ku make sure at least kuna kazi inaendelea pale.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah.
So naangalia hawa watu wanajaribu kufunga hiyo kazi.
Yeah.
Na unajua ukifunga hiyo kazi ni vijana utakuwa umewafungia ajira.
Yeah. Yeah.
So sisi Kenya tunasema ni hivi. Hizi ma associations hizi lazima tuziangalie.
Yeah.
Ikuwe ni association ya kusaidia watu, because mimi naamini kama Sande Governor, association ya kusaidia watu.
Yeah. Yeah.
Na hii association ukiangalia imeanza juzi ni 6 months. Na miezi 6 ndio imekaa tu.
Six. Yeah.
Na kuna association inajiita Green Westlands Association.
Yeah.
Green Westlands Association imekaa for long, zaidi ya miaka kadhaa, na iko na members almost 5000.
For long, si ndio? Yeah. Yeah. Yeah.
Inasaidia community.
Yeah.
But tunaangalia hii association hii ya juzi hii haisaidii watu, inapigana mambo ya developers.
Yeah.
Juzi wamesema sisi ni magoons.
Yeah. Yeah.
Juu tumeenda demonstrate.
Mkifanya mkidemonstrate.
My friend, katika katiba niko na right. Na kama tuko sisi ni magoons, mbona tukushikwa?
Yeah.
Watu waambie nani alishikwa pale?
Hakuna.
Na nani tulipiga pale?
Hakuna.
Nani tulimnyang'anya pale?
Hakuna.
Hakuna mtu tulinyang'anya.
Yeah.
Hao ndo walikuja wakasimama pale wasimamishe kazi. Na wenyewe wanataka kusimamisha kazi, hawana documents.
Yeah.
Na hakuna penye hauwezi niambia ni association inapiga vita serikali, inapiga vita county.
Yeah.
Alafu anataka kuniambia ni association, Because huwezi niambia kama county yenyewe ndio imepeana documents.
Developments. Yeah. Hapana. Yeah.
Na wenyewe wanakuja wanataka kupiga county. Hao ni akina nani? Association ni ya kusaidia wananchi, sio ya kuanza kufight development.
Yeah.
Na sisi tunasema hii association tutafanya juu chini, hii association ifanye nini? Ifungwe.
Yeah.
Lazima ifungwe because hao ndio wanapiga watu vita. So si hatuwezi kubali association inaletwa kupiga watu vita ama ukabila.
Yeah. Yeah.
Si hatukureziwa na ukabila. Mtu kutoka Somalia ako na right, Mchina ako na right. Haimaanishi Parklands ni ya Muhindi peke yake.
Hata muhindi ako na right.
Hata Muhindi ako na right, but haimaanishi yeye aende kufungia watu, na kabla aende kufunga ako na kitu gani?
Ako na right, yeah. Yeah. Yeah.
Wamekaa miezi ngapi?
Yeah.
So sisi ile association sisi wenyewe tunatambua kama watu wa Parklands ni Green Westlands Association.
Yeah.
So Green Westlands Association.
Green Westlands Association, yeah.
So hii yao, sio hii yao ya juzi.
Yeah.
Hii imefunguliwa miezi 6, hii ya kuanza kupiga watu vita.
Yeah.
Na hii Green Westlands Association ina create employment. Hao hakuna employment wana create, because kama ni kwenda kupiga private developers wale wameandika vijana kama 300 kazi, inamaanisha wako na sisi.
Yeah.
So sisi tunataka kuhakikisha hii association imefungwa.
Yeah. Yeah.
Hii Parklands Residents Association, in fact jina peke yake inaonyesha ni ya residents.
Yeah.
Waenda wakadili na residents huko. But sisi tunataka association ile inatusaidia kama wana Parklands, kama Green Westlands Association inatusaidia.
Oh, yeah. Yeah. Inasaidia kila mtu. Haina ubaguzi ama haina ukabila.
Kazi yao ndio, hawana kabisa.
Yeah.
Sijaisikia Green Westlands Association wametoa mtu kazi, sijaisikia amefungia watu kazi.
Yeah. Yeah.
But hii yao hii inajiita sijui Parklands sijui Residents Association inafungia, wako na haki gani ya kufungia watu kazi?
Yeah. Yeah.
So sisi tunasema kama wanataka kufight wananchi, sisi pia tuko ready kufight now, because sisi tuna right.
Yeah. Yeah.
Na fight ile tunataka kufight now ni kisheria.
Yeah.
Hao wengine wanafungua kazi, wako na documents.
Yeah.
Hawa hawana. Na kama hii association yao walifungua, ni ya kazi gani? Ya kusaidia wananchi ama ni ya kujisaidia? Because hao wameshiba. Sisi wananchi hatujashiba, tuna create employment.
Yeah.
So wakuwe ready. Watuonyeshe wanafanya nini, wamesaidia kina nani, wamesaidia saa ngapi, na ile kazi ambayo wanataka kufunga.
Yeah. Yeah. Na ikuwe registered.
Hata kwa ni kwa registered. Kama wako na mambo mengine fiche, ama sijui kama wanapiga watu vita ndio wachotewe kitu, watuambie.
Yeah. Yeah.
Because huwezi amka tu asubuhi unasema unaenda kusema huyu afunge kazi yake na ako na document na amepiga.
Yeah.
Na tutakubali vita ya Mchina, Msomalia na Muhindi. Because hii association sasa, hii ya Residents Association inataka kuanza kucreate ukabila. Sisi wa sisi
Kwanza ni international, sio ukabila ya hiyo ni international, yeah.
wameanza sasa because sisi watu wa Parklands wanasema basi wakifunga inamaanisha si vijana wataenda njaa.
Mhm. Yeah.
Then wanaanza kupiga wale watu wa Somali, wanaanza kupiga watu wa China.
Yeah.
So sisi hatutakubali kitu kama hiyo.
Na ni Wahindi.
Na ni Wahindi.
Si hata wa Kenya.
Na ni sasa sisi sema tu Wahindi wote ni wabaya, ni yeye.
Mm.
Yes, Wahindi, kuna Wahindi wazuri sana wako kwa hii Green World Association wazuri sana.
Oh. Yeah.
But hii sasa ni ile watu wameanzisha kitu ya kusumbua watu na tuwezi kubali.
Yeah. Okay. Yeah.
That's why mimi kama Sande Governor, kama leader pale Parklands, nilienda kudemonstrate ndio at least vijana wetu waweke kitu kwa tumbo.
Mm. Yeah. Yeah.
Because hayataki kusema kitu kifungwa vijana wakae njaa, vijana watakuwa wezi bila kazi.
Mm. Yeah.
So sisi tuko ready kuprotect mambo yetu. Bora tu private developer akuwe na stakabadhi. Na hii Resident Association ni si tunataka, because wameshasema watu ni magoons.
Yeah.
Sasa sisi tunataka kuhakikisha imefungwa.
Yeah.
Pale mapolisi alikuja akapata ule mtu ako na stakabadhi.
Yeah.
Kama ni magoons, hao ndio alileta magoons.
Hao wenyewe.
Na kama ni goon amekuja nani aliibiwa? Mbona police station?
Na hakuna mtu aliumizwa?
Hakuna mtu aliumizwa, hakuna mtu aliibiwa, hakuna mtu alipigwa.
Hakuna. Mm. Na hakuna mtu aliuliwa.
Mbona unaenda kwa social media kuandika vitu ambaye hazifai? So sisi tuko ready kusema hii association ifungwe.
Yeah.
Haina members, imekaa 6 months.
Haina watu.
Na kama ni association ni mzuri, Mwafrika kwa hapa, hakuna Mwafrika hapo. Ni peke yake, ni Muhindi peke yake.
Peke yake. Yeah.
Na hiyo ndio kitu tunasema hapana, taki mambo ya ukabila. Na imekaa tu 6 months peke yake, nimeanza kupigana vita.
Yeah.
So sisi tuko ready kukabiliana nao kisheria.
Yeah.
Huwezi amka asubuhi useme unaenda kufunga kazi ya mtu ile imeajiri watu more than 300, au wenyewe hawajaajiri watu, au watu wenyewe wanataka wakuwe wezi. Wanasema ni barabara, barabara gani imefungwa? Mimi sijaona jam pale. So kama wako na hidden agenda, watuambie.
Yeah, waseme.
Kama kuna kitu ile wako nayo kama association, watuambie.
Yeah. Waseme.
But sisi tuko ready kupigana mambo yetu. Kama venye tunapigananga right ya mahawkers, bado the same same ndio mimi nitafightia right ya private developers wa Parklands.
Yeah. Yeah.
But hii association hii hatutaikubali.
Mm. Ifungwe.
Na sisi wenyewe tu, kama serikali itafunga, sisi wenyewe tunaenda kuhakikisha tumeifunga.
Yeah. Yeah.
Juu watuambie ile siku walikuwa wanafanya nini pale, hawajatujibu mpaka saa hii.
Yeah.
Na wale walikuwa wanataka kufunga biashara yao, hii development yao, wako na stakabadhi. So lazima tuambie ni kwa nini.
Yeah.
Mbona aliamka asubuhi? Na saa hii si ile Kenya unaamka asubuhi na harass watu. Kuna sheria.
Unafuata sheria.
Lazima ufuate sheria. So mimi nasema kuna mmoja hapa Green Westlands, because association zote sio mbaya.
Yeah.
Kuna kama ya Green Westlands Association. Ni association mzuri sana.
Yeah.
Wako na members 5000. Wanapigania right ya wananchi. Wanasaidia mambo ya street children.
Yeah.
Wanaenda kusaidia na mambo ya girl child. So hii ni association, hii Green West Association ina support mambo ya, but hapa tangu anza wamesupport nini? Hatuwezi kubali. Lazima tuambie association yao wametengeneza ya kufight watu back ama ya kusaidia wananchi.
Kupinga tu. Mm. Yeah.
That's why mimi kama Sande Governor, hiyo tu ndio nilikuwa naweza sema.
Okay.
That's why nilienda demonstration hiyo umeniuliza. Juu sikutaka kuongelea bila umeuliza, juu uliniona pale, lazima ningekujibu.
Oh. Yeah. Yeah, nilikuona pale ukidemonstrate pale.
Asante sana.
So guys, these are political crossfire na tumekuwa Westland. Siku kumekuwa na demonstration juzi pale Westland na Sande alikuwa kama the main key pale. Ametuelezea venye kulikuwa. So watch the video, then unaweza fuatilia nini inaendelea pale kwa association zinaendelea pale Parklands na Westland. So thanks so much. This is Mitty Simon Show. Subscribe and share. Thank you so much. Bye bye. See you next time.
Bye bye, thank you.
Yeah.